Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa adhkari tatu hizi, nenda kazifanyie kazi insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Nyuradi hizi tatu au adhkari hizi tatu nitakazokupa kila siku, hakikisha unazisoma kwa idadi hii ninayokupa. Kwa uwezo wa Allah utaona riziki zinavyofunguka, mambo yanavyokwenda, biashara zako zinavyokwenda, na wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Uradi wa kwanza, baada ya swala ya alfajiri, ukimaliza kuswali salatul fajiri tu pale kaa kitako kule pembezoni mwenyewe, kisha soma uradi huu: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Huu uradi usome mara 110. Ukimaliza kusoma uradi huu mara 110, soma uradi huu mwingine wa pili: la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na huu nao upige mara 110 pia. Ukimaliza huo, mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile salatu Ibrahimia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Na hii utaipiga mara 100. Kwa ile adhkari ya kwanza utaipiga mara 110, ya pili utaipiga mara 110, hii salatu ala nabii utaisoma mara 100. Kisha baada ya hapo omba dua zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati huo wa alfajiri. Baada ya swala alfajiri piga nyuradi hizo tatu: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 110, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 110 pia. Kisha mswalie Mtume Muhammad ile swala ya Ibrahimia katika swala zetu tano. Mswalie Muhammad mtume wetu mara 100 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ukiomba dua zako, riziki zako Allah atazifungua. Kama riziki zako zimefungwa, basi riziki zako zitafunguka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, nenda kafanya hivi, na ukipata ile darasa mpe na mwenzako, share link hizi kwa watu wengine na wao wapate kufaidika, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakilalamika kama maisha yamekuwa magumu sana, lakini maisha magumu yatalainika kupitia Qur'an al-Karim na salatu ala nabii na adhkari mbalimbali. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanyie wepesi, tuwe ni wenye kudumu na adhkari hizi ili tupate radhi zake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.